Kupata mbegu iliyo bora.
Kuna haja kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuangazia namna ya kuimarisha lugha ya mama hasa katika shule za chekechea. Gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime anasema lugha hizo asilia zina mchango mkubwa katika kukuza utamaduni wa jamii tofauti hapa nchini. Wakizungumza eneo la Wundanyi wakati wa uzinduzi wa kitabu kuhusu jamii ya Wataita wa Taveta, Gavana Mwadime pamoja na mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako wameshikilia kuwa iko haja ama ipo haja ya mikakati na hata sera kuwekwa kulainisha lugha za mama humu nchini. Kitabu hicho kimeandikwa na mzee Harold Mwambela mwenye umri wa miaka 91.
Katika familia nyingi unakuta watoto haongei nyumbani Kitaita, wengi washasahau, wengi wanaongea Kiswahili. Unapita hapa njiani, hata ukienda hapa chini watoto wanakusalimia shikamoo, ambapo hilo sisi zamani tulikuwa tulijui. Sisi tunajua kwa Sinda, kwa Vuka, mambo kama hayo. Lakini sasa vitabu kama hivi ndio sasa vinaondoa mambo kama hayo, ndio nasema kinatubisha mila ya Kitaita. Unajua mila si kitu kingine, lugha ndio ya muhimu zaidi.
Umuhimu wa lugha yetu ama tuseme lugha ile uliozaliwa, lugha ilikuwa inaitwa vernacular, lugha ya mama ni muhimu sana. Kila mmoja wetu, watoto wetu tuwafundishe lugha ili anapokuwa anajua basi lugha yake. Ni vyema ndio kwenda shuleni kufundishwa Kizungu, kufundishwa Kiswahili na kufundishwa ile lugha zingine, lakini ni vyema kila mtu ajue lugha ya mama. Ni vyema sana. Hata shule zetu za chekechea zamani tukikua sisi tulifundishwa sana masuala ya lugha. Tulikuwa tunafundishwa lugha ya Kitaita kwa chekechea, tukienda darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu.
Huku tume ya uchaguzi